Naitwa Joseph. Mi ni mkaaji hapa. Ningeomba wakati hii daraja inafunguliwa, mheshimiwa akumbukeko vijana wa pande hii juu kupata kazi imekuwa ni ngumu, na ambapo ameleta hii mradi wa hii barabara, tunaomba tena atuwekee taa, na tena hii njia ambapo imejengwa haina mitaro, maji imeanza kuipeleka, na tulikuwa tunaomba kama anaweza wezeshewa aweze kutuwekea hata mitaro na hii daraja ipate security, kwa sababu pande hii security ni shida, na tulikuwa tunahitaji tena kama anaweza kutuwekea kama ni security light pande hii ya juu na sehemu ya hapa chini. Kazi yake iko sawa, hata nimeona amelemea huyu mheshimiwa mwenye alikuwa juu, kazi yake tunaiona. Upande wa wagonjwa anatusaidia na gari yake, upande wa matanga anaonekana, upande wa basari tena tunaona anajali kila mtu. Tunaomba tu akiendelea hivyo, next time tena tutampatia nafasi.
Sema kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Francis Onyango kutoka Busikhale.
Vipi?
Naona hii kazi iko sawa. Then sasa kama changamoto iko ikosi, hatuna kazi. Labda
Jina yangu ni Jackton Namakoi, kama village elder wa area hii, sub-location ni Ebusikhale kwa jumla. Mimi nimefurahia sana mheshimiwa kutembea kuona miradi yake kama hii daraja ni mzuri. Daraja inafanya kila mtu anapita, hata kama mnyama anapita hapo, si ndio?
Kabisa.
Mnyama anapita kwa hiyo daraja na kila mtu anapita, awe mzungu akikuja atapita kwa hii daraja, muhindi atapita, kila kabila yote ya Kenya.
Kabisa.
Kwa hivyo ukitaka mambo ya usalama haraka, daraja inapitisha haraka. Ukipita, watu wakikuja wageni wanapita kwa hii daraja, wanaenda mahali wanataka kwenda. Kwa hivyo mheshimiwa alifanya kazi mzuri sana.
Kabisa.
Hata anataka angalie vijana hawa hawana kazi sana, wafungue miradi, vijana waingie kwa kazi. Tunaona kuku zinaenda sana, wanalaumu vijana, na labda mwewe ndio amechukua mwewe huu hii.
Kabisa.
Kuna wanyama mwingine wanakula kuku na wanalaumu tu labda vijana bure tu. Eti tena ni muhimu sana angalao hapa karibu kwa daraja hapo juu natakana ikue hata kwa machesi huko, natakana aweke tafadhali hiyo, na inakuwa mzuri sana. Hata ukinunua unga amepandisha, sukari wamepandisha, mafuta ukisafiri wamepandisha. Tunaomba tu serikali ipunguzie gharama ya maisha hiyo, ili mwananchi wa kawaida ajifurahie.
Jina yangu naitwa Meshack Namte Tole.
Karibu sana Meshack, mambo ni mengi, shughuli ni mingi leo, mheshimiwa anawatembelea. Unahisi vipi siku ya leo?
Unafurahia kuona mheshimiwa akija hapa kutufungulia hii daraja. Maanake ni miaka mingi tukitaabika. Kuwe na watu wanaanguka ndani na wanapelekwa na maji.
Kabisa.
Vifo vilikuwa vinapatikana kutoka kwa hiyo daraja. Maanake haikuwa daraja ya vile sasa imetengenezwa.
Kabisa.
Uko chini sana. Hapa tu watu, raia wetu wanauawa ovyo ovyo. Usalama uko chini sana.
Kabisa.
Heri atusaidie kwa serikali iangalie mambo ya usalama.
Kabisa.
Mheshimiwa inafaa apeleke ripoti huko mbele ili tupate usaidizi kama sisi village elders. Tuweze kupata kitu kidogo. Maanake tunafanyia serikali bure.
Kabisa, kabisa.
Bila malipo yoyote.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Hiyo yote, jina?
Majina yangu naitwa Rose Paul, nikiwa organizing secretary wa committee hii ya Ebusikhale, na nimefurahia kazi ya mheshimiwa. Hii mto ilikuwa inasumbua wamama, hata watu wa pikipiki hawakuwa wanapita, lakini wacha tuombee mheshimiwa. Kazi yake ni mzuri, anatufadhili, anatengeneza mambo mengi sana. Madaraja ametengeneza, barabara ametengeneza. Sasa ni shukrani tu kwa Honorable Mheshimiwa Dick Maungu.
Kabisa.
Ni hayo tu, Mungu ambariki, kazi yake ni safi, tume